Kwa PWDs, haki kwa kina mama wanalia, wakulima wanalia kwa sababu hakuna haki. Na kama Umoja na Maendeleo Party tunasema tutasimama na haki. Haki kwa wanyonge, haki kwa kina mama, haki kwa PWDs, haki kwa wazee wetu na haki kwa vijana wetu. Kabati kabati, kaende kaende. Number 3, kama Umoja na Maendeleo Party tumeweka jambo la development likiwa jambo la maana sana. We cannot afford to waste our time twende tukusanye kura zetu tupatie watu wachache wajijenge wao wenyewe, lakini sisi wananchi wa kawaida hatuoni maendeleo. Kura yetu inamaanisha maendeleo. Kura yetu inamaanisha elimu bora. Kura yetu ni kumaanisha hospitali bora. Kama UMP, nataka kusema one of our manifesto ni kuhakikisha ya kwamba maendeleo imefikia mwananchi wa mashinani. Kabati kabati, kaende kaende. Na kwa sababu tumemaliza kama miezi 3-4 wakati walimtoa mama kwa ofisi, kuna maendeleo mnaona? Si wanakula peke yao? Si wizi tupu unaendelea? Si makatela wamejiweka kwa ofisi? Hiyo ndio tunataka kukomesha kama wana UMP. We want nothing else but development. Na UMP tunasema hivi, nisikizeni watu wangu. Hata kama kusikiza ground ni mzuri, sisi tunataka kutazama. Tunataka kuona. Kuona ni bora kuliko kusikiza. Tunataka kuona barabara zikitengenezwa. Tunataka kuona maji ikifika kwetu manyumbani. Tunataka kuona watoto wetu wakisoma. Tunataka kuona mkulima akiongezewa pesa mfukoni. Tunataka kuona maziwa yetu ikipanda bei. Tunataka kuona, hata kama kusikiza ni bora. Kabati kabati, kaende kaende. Ibo kwenda kuona kabo ti kwenda kuona. Tuone maendeleo ka tukajona. Na tukoona maendeleo twakurukia antu babega utongeriene. Na ndio wametangulia kusema viongozi wengine ya kwamba makatero wote tunapeleka nyumbani. Nikamweka kwa mgongo, nikambeba. Mtu wako mnasema Bonoko iende, inapaswa kwenda. Nilimchukua mtu tu askari wa prison, nikamweka kwa mgongo, nikambeba. Mtu hakujua siasa ni nini, hakutumia shilingi yake moja, hajawahi hudhuria mkutano hata moja. Nikambeba kama naibu kiongozi, lakini mwezi wa kwanza alinibebea kisu kwa mgongo, akamuua mama, akalia kitu changu. Aondoke asiondoke? Aondoke asiondoke? Aibu kwake. Huwezi kuua mzazi ndio upate urithi. Hiyo ni tabia mbaya, si tabia mbaya? Tabia mbaya, si tabia mbaya? Huwezi kumuua mama ndio upate urithi. Angekuwa mwanaume enough, angengoja 2027 tumenyane kwa debe. Kabati kabati, kaende kaende. Number 4.
Sisi kama watu wa UMP, mwongozo wetu, one of our manifesto ni kuangalia watu wasiojiweza, the needy and the disadvantaged in our community. Watu barikiwa tofauti tofauti. Kuna wale wanabarikiwa na mashamba makubwa, kuna wengine wanaishi kwa plot. Kuna yule anaishi kwa plot, kuna mwingine hata hana nyumba yake. Kuna mwingine analala kwa dada yake, maana hawezi kuafford nyumba yake. Kuna mtu analalia mattress kubwa, kuna mwingine analalia gunia. Kuna mtu anajifunika duvet, kuna mwingine anajifunika mkono. We have so many people in our community ambao wanahitaji msaada wetu. Wale Mungu ametubariki kiasi. We are not blessed in the same way. Kuna vile Mungu anabariki watu. Mama kiongozi, ninaomba siku ya leo, yule mtu ako chini yako kidogo, jaribu kumuinua. Jaribu kumuinua. Hata kama unaweza pewa ulimwengu wote, uibie Wakenya, uibie Wameru, uibie kila mtu, siku ya mwisho utaingia kwa shimo bila kitu. 6 by 6 inaingiwa na mtu akiwa bure, akiwa empty. Sisi wanachama wa UMP, kazi yetu ni kusaidia wasiojiweza. Na si kusaidia community peke yake, hata kwa wale ambao wanatafuta positions in our leadership, tuwasaidie wainuke. Unaweza pata mtoto ako na uongozi ndani yake, lakini hana pesa. Raundi hii hatutaangalia pesa, tutaangalia uongozi. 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 Kabati, kabati. We take care of our people. Na ukipewa nafasi ya uongozi, fanya kazi kama hutafanya kesho. Muda wa miaka 2 ambayo nimekaa kwa ofisi, mliona maendeleo hamukuona? Mliona maendeleo hamukuona? Mama wa kwanza kwa taifa la Kenya akiwa governor in one year kutengeneza dams tatu kubwa, moja Imenti, ingine Tigania, ingine Igembe. Mama wa kwanza Kenya hii ku drill boreholes zaidi ya 40 in different places, na maji yakapatikana bila ukora, bila kuchemusha. Tunamtukuza Mungu. Mama ambaye ni shupavu, barabara zetu tunatengeneza, tulikuwa tunatengeneza bila kuchemsha, zimesimama zote. Tunaweka murram, tunaitengeneza inakuwa firm. Lakini kwa sababu makatelo wamechukua ofisi, wanapewa milioni 7, trakta inapita kama imefukuzwa, inarudi tena, milioni 7 wanapotea naye. Aibu kwao. Aibu kwao. Ukipewa nafasi kama kiongozi, maana najua Mungu atatubariki, tutakuwa na MCAs wengi. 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 MPs wengi. Wengi. Women rep wengi. Senators wengi. Viongozi wengi. Kuwa mwaminifu kwa kazi yako. That's the only way we can be blessed. Kuwa mwaminifu. Tunza katiba. Linda watu wako. Simama na watu wako, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Nikimalizia, sisi wana UMP, utajiri kwa wote. Wale wasaliti wote ambao wametusaliti na mnawajua, tutasimama imara, tuwaondoe wote kwa position zao. Tutawapatia ile inaitwa mwosho mmoja. Kweli ama si kweli? Wasaliti waende wasiende? Waende wasiende? Kwa sababu gani kwanza wasaliti wa Meru wanapaswa kwenda? Wasaliti Around 70 to 100 walitusaliti na kura zetu. Na sasa ninashangaa kwa sababu ninapoenda kusaidia wanyonge na kusaidia walemavu na kina mama na watoto wetu, kusomesha, kuinua wanabodaboda, kuinua kina mama wa soko, siku hizi naona nikipigwa tear gas. Aibu si aibu?
Aibu.
Makatero walijikusanya zaidi ya 70 waoga, wakakimbia kule Nairobi walipoona hawataweza mama kwa uongozi, walipoona hawataweza mama 2027, wakasema njia moja ya kutoa huyu mama kwa uongozi ni impeachment. Tukamenyana na wao, wakaenda kulia Nairobi. Walipofika upande wa Ikulu na wakaenda upande wa Karen, waliulizwa maswali matatu mane. Swali la kwanza, wangwana mmefika, shida yenu ni nini?
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, pamoja na viongozi ambao umeandamana nao, Musalia Mudavadi, waziri wetu Soipan, hebu tuwakaribishe na vigelegele na makofi. Mheshimiwa Kindiki na viongozi wote, karibuni sana. Karibuni sana Kajiado Central. Hii ni eneo ambayo tunaishi kama jamii moja. We live like one family, one big family. Why do I say that? Because in Kajiado Central and indeed in Kajiado County, all tribes that are in this country live together in Kajiado County. Na tunakaa na amani sana. Mheshimiwa Deputy President, wakati kuna uchafuko katika sehemu zingine, Kajiado Central is one of the most peaceful constituencies in this country. Sisi hapa hatuna mambo ya maandamano, hatuna mambo ya chuki, hatuna mambo na vita na mtu yoyote. Hapa sisi tunasema William Samoei Ruto, William Samoei Ruto na Mheshimiwa Kindiki, Mheshimiwa Kindiki. Na ni kwa nini tunasema haya yote? Mheshimiwa Kindiki, we have felt as a people the government of William Samoei Ruto in a number of ways. Nationally, we have felt the impact of the healthcare that William Samoei Ruto has launched in the name of SHA. Saa hii hawa wananchi ambao wamejirejista na SHA, mtu akienda hospitali hata kama hana pesa mfukoni anatoka na matibabu. Jana nilikuwa na Manga, iko supporter yangu mmoja anaitwa Koringo, sijui kama yuko hapa. Koringo akaniambia alipatwa na ugonjwa ghafla, akaenda operation, na bahati ya Mungu alikuwa na SHA. Alitoka hospitali baada ya kutibiwa bila kulipa hata shilingi moja. Watu wengi wamefaidika, na ningependa kuwaomba wananchi wetu Kajiado Central, kama haujajiregister, register. Sababu ugonjwa haujui wakati utakupata, inaweza kuja wakati wowote. Sababu ya pili, kwa sababu sitasema mengi, sababu ya pili, Your Excellency the Deputy President, wafugaji wamekuwa wakipoteza mifugo yao miaka nenda miaka rudi. Wakati ukame inakuja, mifugo yetu inakufa na hakuna mtu hata anarudi kutuambia poleni. Tunaanza kutoka chini kujiinua tena polepole. Eti wiki mbili iliyopita tukaona mbuzi 515 kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto imeletwa Kajiado Central kugawia wafugaji, kuambia poleni kwa sababu mifugo yenu ilikufa. Hatujawahi kupata kitu kama hiyo. Tuko na flagship projects ambazo zinafanywa Kajiado Central. Tuko na affordable housing hapa nyuma ya Law Courts ambayo inafanywa. Kwa hivyo kwa projects ambazo zinafanywa nationally, we have not been left behind as Kajiado Central. It's only that Your Excellency, tungependa tukuambie, sometimes back in January, we came to you as Kajiado County. Tulikuja kwako na ukatukaribisha vizuri sana na tunakushukuru sana. Na kwa huyo mwaliko wako tukakulilia na mahitaji kidogo ambayo ningependa kukukumbusha leo. Tulikuomba tukakuambia hapa Kajiado Central ukitupatia kilomita 50 ya lami tutafurahi na tutajipanga nazo. Wananchi, mnataka lami ama mtaki? Mnataka? Mheshimiwa Kindiki, hiyo lami kilomita 50, kumbuka. Hatuombi mingi, tunaomba kilomita 50. Tuko na ward 5, tutajipanga kilomita 10 10 kila ward. Tulikuomba pia tukakuambia tunahitaji umeme. Tunahitaji familia 5,000 kila mwaka wafaidike na umeme. Iye uwo sitima? Iye uwo sitima? Paijo miwoshosho ngai. Mheshimiwa Rais, pia tulikuomba tukakuambia kuna projects mbili kubwa ambazo zikifanywa Kajiado Central and indeed Kajiado County tutapona. Tuko na Namanga Dam ambayo iko sehemu ya Namanga, ambayo ni project kubwa ambayo itapatia Namanga maji, ipatie Maili 9, ipatie Ng'atataek, ipatie mpaka Bisil. Na kukumbusha pia naibu wa rais. Tukakuomba pia tukakwambia kuna project inaitwa Olosirkon ambayo itapatia Isinya maji na ikuje mpaka Kajiado Town. Hizo ni flagship projects ambazo zikifanyika, kwa sababu ya Namanga ni 7 billion na hii ingine ni karibu 10 billion, hiyo sisi tutafaidika pakubwa. Tukakuomba pia Mheshimiwa Naibu wa Rais, tukakwambia tunaomba pia dams kidogo kidogo, tukakuomba dams 50 kila ward dam 10. Tukakuomba boreholes 50 kila ward boreholes 10. Those are the few things that tulikuomba. Lakini kwa sababu mimi najua hii ni serikali ya maendeleo na hii ni serikali ambayo iko na upendo sana na wananchi wake, utakuja hapa leo na utatupatia zaidi ya ile tuliomba. Mheshimiwa Deputy President, because we know your program is tight, hatutakuweka sana. Wacha nianze kwa kukueleza ni kwa nini leo tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu ya kuinua masomo Kajiado Central. Kazi yangu kubwa hapa Kajiado Central imekuwa kuinua elimu ya wananchi wetu hapa Kajiado Central. Mheshimiwa Deputy President, 3 years ago, I got concerned with the performance of our schools. I have 20 secondary schools in Kajiado Central. These 20 secondary schools, every time we look at the results of KCSE, I got saddened. The highest school here is Olkejuado High School with a mean of between 5 to 6. The rest of the schools are struggling with a mean grade of 2 to 1.7. Your Excellency, it's a sad situation ambayo watoto wanatoka shule na stakabadhi ambayo ni E, D minus, D, D plus. It is so bad that wakati yoyote positions ya askari ikitangazwa, community hii wote wanakuja kwangu wakiomba nafasi ya askari. And I'm telling this community, our children are not supposed to be employed kama askari peke yao. The children of this community can be doctors, they can be engineers, they can be pilots, they can be teachers, they can be every sector of this economy. Your Excellency, niliona ya kwamba the grades that our children are getting will continue taking this community down. And I started an initiative ya kutembea kila secondary school for the last 3 years. Hakuna AGM imefanywa Kajiado Central ambayo sijaenda.
And I am happy today to report, Your Excellency, ya kwamba last year's results Kajiado Central ilionekana imepanda vizuri. Shule kama Kilwani ilipeleka watoto 10 university for the first time. Shule kama Bisil Girls ilipeleka wasichana 12 university for the first time. All the secondary schools in Kajiado Central had a positive deviation. Your Excellency, you are a professor. I know you understand the importance of education. Your Excellency, when I started going around these schools, niliuliza all stakeholders, let us put our heads together. Let us see where the problem is. Shida moja kubwa ambayo ilitokea ni ya kwamba hao wazazi hawana uwezo ya kulipia watoto wao karo. Kwa sababu ukame iliyopita 2022, hiko mtu alikuwa na ng'ombe zaidi ya 200, aliachwa na ng'ombe kama 2 ama 10. Huyo mtu alitoka kutoka tajiri akakuwa maskini. Huyo mtu.